Hi guys, karibuni sana kwa YouTube channel ya Mama Jimmy. Ukiwatch jaribu kulike, ka like tu, subscribe mwenye haja subscribe, mwenye haja comment, ja share, jaribu hiyo pia. Mnataka niende niwaonyeshe nyumba. Sasa hii tumeleta leta vitu, naweza waonyesha vitu yenye iko nini. Lakini si unajua time nini, lakini imesonga inaenda. Sasa hii tuseme tunaelekea finishing hivyo. Lakini iko sawa sasa hii, so kila kitu iko ya kumalizia nini. Hata leo Baba Jimmy ameendea floor. Mimi nitawaonyesha. Sasa wacha tuende niwaonyeshe. Tuende niwaonyeshe saa hii huku. So ndio hiyo nyumba yenyewe. Hapo ndio sisi tunapaka magari zetu zinakaanga hapo. Alafu huko ni barabara, huko ni kwa jirani. Alafu sasa ukikuja hivi unakata kona unakuja deck. Hii ni nyumba yetu. Saa hii ni messy hapa. Saa hii hapa ni chafu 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 hapa kwa deck. So hii ni fridge yetu tumeweka hapo yenye nafaa tuweke kwa nyumba hapo nje. Hii ndio inafaa iende kwa nyumba ndani. Tumeweka hapo nje kuna shelf. So juu ya space kwa nyumba hakuna. Halafu hizi ni nini? Hizi ndio zenye zitaenda kwa bathroom. Na nini ya kunawa mikono, sinki za kunawa mikono itakuwa hapo, na hiyo ni kaunta ya bathroom. Alafu hizo ni toilet, unaona zimenunuliwa toilet za kuwekwa kwa hiyo bado, hiyo ni ya bathroom ya watoto. Hizi bado ni toilet zimewekwa wekwa. Sasa hivi vitu zimejaa hapa mingi, kuna ya malight ya nini ya jikoni. Malight yani socket zimewekea, ukiingia kwa nyumba ndio mlango unafungua. Ndio kabini za jikoni saa hizi zimeshaletwa nini. Hiyo ni fridge ingine natumianga kama spare juu space huko kwa nyumba yenye tuko haitoshi. Alafu hii ni shelf. Hii sasa ni nini? Hii nafikiri ni penye tutaweka fireplace. Hii waya yenye inaonekana fireplace iko socket huko nyuma ya fireplace. Sasa hii waya haitaonekana. Hiyo socket itakuwa tu hapo, either tutachaji simu ama kitu ingine. Sasa hiyo itakuwa jikoni. Sasa hii wamepaka rangi. Sasa hii unaona rangi imeisha. Sasa hii rangi imeisha. Imeshapakwa rangi, so ni kuweka tu trimming, madirisha kutengenezwa na trimming huko kando kando na floor, alafu kuweka counter za jikoni. Sasa hii ni ukiona hii ni microwave.
Can you play Amanda video with us?
Tumepata microwave mpya. Maybe later. So ukiona hii ni microwave tumepata ya
Okay, this one, this cabinet is 22, and I think this cabinet is 39.
Baba Jimmy ameenda akanunua juzi.
It's 39 too.
Sijua anajua anaeleza ena anajua.
This one's 30.
Sasa kikuja huku hizi si tuliwaonyesha hapa na kila mahali sahii wamepaka rangi. Hope kila mahali sahii iko sawa. Ni milango tu, floor na hiyo cabinet za jikoni na kuwekaeka vitu za nyumba kidogo. Lakini mmeona vitu za nyumba tumeanza kuleta ama microwave, fridge ziko hapo, alafu mmeona ma toilet. So saa hii ni kama tuseme ni time ya kuweka vitu. Sasa hii unaona venye color, mnaona aje color, sijagua mzuri. Juu ceiling ni white, halafu ukuta ni grey, light grey. Sasa hiyo ni mzuri. Color tulichagua mzuri sana. Napenda color yenye tulichoose ni mzuri sana. Sasa mimi mwenyewe mkitaka kuniona personal, mimi mwenyewe ndio huyu hapa, Mama Jimmy mwenyewe. Guys, mkumbuke kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Pia inatusupport pia. Nimekaa muda tangu nikule chai na mabuo, ndio video ya kukaa boring nikiwaonyesha hadi saa hii. Bado sijawatolea video. So leo mimi nitawatembeza kidogo kidogo. Nataka nijaribu kama saa hii nataka kujaribu nipande vitu kidogo, sitapanda sana, lakini najaribu nipande at least nini mboga na nini na vitu zingine kidogo kidogo tu. Sasa nafikiri hapa ndaonyesha, nataka nipande mboga na mahindi, lakini nafikiri mtu mwenyewe anaweza labda, sijui kama nitauza, siko sure bado, lakini Nafikiri ni hapa ndio naenda kuweka. Sasa nafikiri itakuwa kidogo. Napanda tu hapa kidogo. Hiyo ni nyumba. Huko ni kwa nyumba huko. Itakuwa hapa kwa shamba hapa. Taenda kupanda hapo. Hii ni sisi tunakuanga tu kwa barabara. Unaona hii ni barabara. Hiyo ni jirani yako huko ndani, jirani. Jirani hiyo side. Jirani hii side. Alafu na huku jirani hii side. Hapa nitapanda, nitaweka mahindi kidogo, nitaweka mboga, alafu nitaweka vitu tu kidogo kidogo, kwa sababu nimechoka hii mwaka, niko na uvivu. Niko na uvivu mingi, sijui kama nitafanya vitu. Sasa tutaona Mungu akipenda. Mungu akipenda nitaona, alafu tutafanya fanya. Acha tuone Mungu akipenda, sijui. Mnipee idea tupande nini, tufanye nini. Ndio huyo hapa. Unaona kama hii saa hii nafaa nitoe uchafu. Alafu iko kitu ya kulima inaitwa rototiller. Sasa unaona. Saa hii unajua weather ni mzuri. Weather ni mzuri sana. Sasa weather venye ni mzuri, tukipanda nyasi ikae kama huku hivi itakuwa mzuri sana. Saa hii nyasi sasa ndio hatuna. Huku nyasi kabisa. Unaona saa hii hivi nini? Kama hivi ndio iko maneno. Tukipanda nyasi this time, juu mvua saa hii season ni mzuri ya kupanda vitu. Season ni mzuri, hizi ni uchafu hii yote inafaa. Unajua hapa pia kumwaga uchafu mahali lazima ulipie. So unachota hii uchafu unapeleka mahali, unalipa at least ni $40 ama $50 trailer moja. Tena unapeleka ingine next, mabati walikata vitu, so hivyo, hii ni barabara tu. Unaona tuko tu kwa barabara hapa. Alafu kwa jirani ni huko, jo jirani mwingine, jirani mwingine ako huko. Lakini anyway, mimi niko poa, niko mzima. Nashukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Tumeamka salama. Tuko poa. Guys, nangoja tu kutoka kwa nyumba. Hii ndo, iona watoto wamefanya shule ndo wamemaliza saa hii. Shida ni mess. Saa hii mtaelewa tu. Hiyo space ona. Hiyo ni couch. Hiyo ni hapo watoto wamemaliza shule. Sasa tumemaliza shule, unaona venye yani kanakaa tu ka small hivyo. Nakuanga hivyo. Napanga kakitu hapo. Bora ni at least. Kuna hii ya 3 seater na kuna kamoja hapa. Sasa, anyway, niko happy na venye kitu niko nayo. Naishi, haulipi rent, hufanyi nini. Nafurahi sana. Hebu guys, msubscribe, mshare hivyo, tunawapenda. Bye.